Fabi on FS Sports kama kawa kama dawa, nikikuletea taarifa mbalimbali ambazo zimekuwa zikitrendi mitandaoni kote on Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kuna habari kubwa kwa hivi sasa kuelekea dirisha dogo la usajili kufunguliwa na matajiri wa ukamikate wa jijini Chamazi wamevutiwa na huduma wa kiungo wa Yanga Feisal Salum Toto ambaye amekuwa na kiwango bora sana katika misimu hii kadhaa. Fei Toto amewavutia matajiri hao wa Chamazi na wameweka mzigo kwelikweli, huku wakitaka kuvunja mkataba huo na kumpa ada ya usajili kama shilingi milioni 400 ambazo Fei Toto atapewa baada ya mkataba wake kumalizika hapo Jangwani. Watampa shilingi milioni 400 na mshahara wake kwa mwezi utakuwa ni shilingi milioni 10. Hapo awali Fei Toto alikuwa anapokea shilingi milioni 5 akiwa klabu ya Jangwani, na matajiri hao wamemshawishi Fei Toto watampa shilingi milioni 10 kila mwisho wa mwezi pamoja na ada ya usajili kama shilingi 400. Na baada ya hapo wameweka kichobezo kuwa wanahitaji kuvunja mkataba wa Dar es Salaam Young Africans kwa kulipa shilingi milioni 100 kama kipengele cha ukitaka kuvunja mkataba huo pamoja na kulipa mshahara wa miezi 3 wa Feisal Salum Toto, na huku matajiri hao wa Ukamikate wakianza kumshawishi kwa kumpa kila milioni 10 mwisho wa mwezi kwa hivi sasa hadi pale dirisha kubwa la usajili litakapofunguliwa. Matajiri hao Salim Bakhresa amevutiwa na huduma wa kiungo wa Yanga ambaye amekuwa na kiwango bora sana Fei Toto, na ikumbukwe Fei Toto kuwa ni kama roho ya wanayanga. So far so good, Fei Toto ni mchezaji mmoja bora kabisa kwa kutokea katika ligi ya NBC na amekuwa na ubora kila siku zinavyozidi kwenda, amezidi kuimarika ndani ya kikosi cha Yanga. Hizo ndo habari ambazo zimetrending. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata matukio. Pia unaweza ukalike na kucomment. FS Sport, karibu.